Mbona zangu nakula wangu msuku.
Kijana, habari yako?
She. Vipi?
Habari yako?
Salama kwema.
Safi, vipi we? Ehe, vipi mbona hapa? Mbona hivi?
Hivi nini boy?
Naona unafanya vitu ambavyo kwamba havipo, vyenye kukupoteza. Inakuwaje kijana, mbona unapotea? Naongea na wewe unanisikia?
She umetumwa?
Hapana, sijatumwa.
Basi kama vipi, hebu hiyo njia ambayo nimepita moja kwa moja unaondoka, ungefanya vile vile ukaondoka mzee. Kwa sababu utanipandisha muli hapa sasa hivi.
Hapana, kwa kuwa ulipokaa sio sehemu salama.
Kwani wewe sungusungu niuliza hivyo?
Hapana, sio sungusungu. Na unaoyafanya sio salama. Ni hatari matupu kijamii. Vitu hivi ni hatari kwenye vijana. Vipi unafanya hivyo? Utapotea bure. Mimi si mzee wako. Sikize vizuri. Hicho unachokifanya hakipo katika sheria. Kijana unapotea. Fuata mienendo inayotakikana katika dunia hii. Fuata sheria, fuata maadili mema. Sigara, bange zinatoa watu nje ya maadili kijana. Hebu fanya mambo kama yanayofaa. Angalia leo hii vijana wangapi? Uchukue mfano. Wangapi wamepotea sababu ya bange na sigara? Wanakuwa wezi, wanakuwa vibaka sababu bange na sigara. Lakini pia sio hivyo tu, sigara ni hatari kwa afya yako, bange hatari kwa afya yako, unaharibu mwili wako kwa sababu ya bange kijana. Hebu zinduka basi. Bange ni vitu vya haramu, havifai katika jamii, havifai vijana kutumia. Huu ni ulevi. Kwa nini unapotea wakati mambo ya kufanya yapo mengi na mazuri? Unafuata vitu ambavyo havifai. Fanya ambayo inafaa kijana. Bange sio vizuri, sigara sio nzuri, zinakuathiri katika mwili, katika akili, inakuwa huna mawazo chanya. Kila siku tuko na mawazo ambayo kwamba hayapo. Fata ambayo yameamrishwa na Mwenyezi Mungu. Sigara, bange haifai kijana. Vipi leo hii kijana unaangamia? Rudi kwa Mwenyezi Mungu wewe. Acha kabisa mambo hayo. Sawa eh? Ukifanya hivyo na uhakika kabisa utapata yaliyo mazuri na maisha yako yatakwenda vizuri kabisa. Mambo mengine utafanya vizuri kabisa. Hii sio kweli kijana, unapotea. Angalia wangapi wameangamia, wangapi wameathirika, wangapi wamepata hasara kwa kazi kama hizi. Unapata pesa unafanya vitu ambavyo havifai. Tafuta pesa, tafuta wazazi wako, wafanye mambo mema wazazi wako, lakini utapotea kijana mwenzangu. Haya hayapo katika maelewano ya dini yetu. Ujana utaishia hapa hapa, huko hata haupo. Ujana usikupekeshe pabaya. Acha kabisa hivi vitu. Umenisikia vizuri? Acha kabisa hivi vitu. Vipi? Hujafurahishwa na haya? Unakwenda wapi? Mbona mnyonge sana? Unakwenda wapi? Nisikize mimi.
Good.